Ovyo, pamoja na ukamanda wako unafyekwa. Hawa ni hatari.
Hiyo biashara ya malonjoo ni mwisho.
Ukimaliza kubakwa, kama mnasibu mnanyang'anywa, mnaambiwa nendeni mnakoenda.
Hakuna kulala, lakisha hao vijana wote wanakamatwa.
Huwezi ukatembea kilomita moja bila kukabwa na kijana. Simu ukiwa na simu mkononi unanyang'anywa. Yaani hatuna amani sisi kwenye kijiji hiki cha Mlongia. Ninachoomba kwa ujira wako kuja kutuangalia. Nyuso hizi unazoziona hizi, wamama hawana amani. Mama anavyolala usiku anashindwa kulala kwa sababu ya kubakwa. Unapelekwa na mtoto wako na pikipiki, unaenda shambani, anasimamishwa kijana wako, anawekewa sime shingoni, unabakwa, anaona. Ni vijana watoto tuliozaa hapa. Hiyo naomba na kuomba mkuu wa kamanda wa majeshi ulifanyia hili suala kazi. Hususan ninachoomba kwenye kijiji cha Mlongia ambacho chenye watoto makatili, kituo cha polisi kiwekwa hapa. Kijana wangu huyu anajitahidi kwa uwezo wake, lakini hana chombo cha kutembelea kule kilomita 50 kutoka hapa mpaka kule porini. Maronjo wanaposimama wanajificha. Maronjo ni hatari, hata wewe ukienda ovyo ovyo pamoja na ukamanda wako unafyekwa. Hawa ni hatari. Na kinachosababisha mpaka hawa vijana wanakuwa na akili ya aina hiyo, kinachosababisha mpaka wanakuwa na akili ya aina hiyo ni unywaji wa pombe ambazo hauna kikomo na uvutaji wa bangi. Bangi zinauzwa hapa kijijini kama mchicha. Ukijifuatilia kwa vizuri, unaona tu kumzoa. Eti unaenda kumsaji nyumba ya mtu. Hivi mimi nina bunduki ambayo naitumia kinyemela, nitaiweka ndani kwangu. Ukinipiga vizuri, ukinikamata, ukinikata kidole, akiamka nitaenda kuonyesha furushi la bangi mahali nilipoweka. Fanyeni hivi mtawagundua watu ambao wanauza madawa ya kulevya kwenye kijiji cha Mlongia. Hiyo ndio inasababisha. Sasa kama kijana ni mtoto wako kabisa, anakufahamu, anakuona wewe unavyotembea hapa kijijini, anakufuata kilomita 2, ukiwa na kisimu mkononi anakunyang'anya. Ukiwa na kitenge anakuambia mama, hiki ndio kizuri mimi ambacho naenda kuchungia kule, anakunyang'anya. Anakuambia naenda kukubaka. Ukienda kusema nyumbani, kesho ukija na kumaliza. Kuna lugha unayotembea anakuambia utu wewe. Maana yake nikufuate. Vijana hao, maana neno utu wewe. Anataka kakuue. Anasema nikupata nikuue. Hatuna amani sisi.
Mimi naitwa Felona Hamisi Ngoma, kwa jina la mabano naitwa Mazao. Mimi hapa ni mwanamama kijiji cha Mlongia, ndiko niliko kulia hapa na shule nimesomea hapa hapa mpaka umri nilionao nina miaka 50. Hawa watu ni makatili sana, wanatunyanyasa vya kutosha, wanatubaka sisi wakina mama, hatuna amani kweli, hata usiku hatulali. Ukiwa na mtoto wako mnapakiana kwenye pikipiki, unasimamishwa, mtoto wako anawekewa sime shingoni, unabakwa anavyoona. Ukimaliza kubakwa, kama mnasibu mnanyang'anywa, mnaambiwa nendeni mnakoenda. Kwa hiyo hatuna amani. Hata sasa hivi kwenda mashambani hatuwezi tukatembea sisi wenyewe. Ukiwa na kisimu chako mkononi, kilomita 1 huwezi ukatembea ukaondoka nacho, lazima unyang'anywe. Hawa watu ambao ni maronjo ni hatari sana, yaani mpaka wanabakana wao kwa wao.
Tumeshinda kutembea kwenye mazingira yetu. Sisi ni wachungaji, tumeshinda kuchunga ng'ombe, tumeshinda kuisha nyumbani, tumeteseka sana. Hebu nakuombeni, toeni msaada hiyo waronje, usanyeni, pelekeni yote. Kuna kijana mmoja ilikuwa amenitishia maisha. Kuna shamba yangu ilikuwa nimenunua, akachukua na mtu. Baadaye nikakamata babake, nikapeleka jangani. Kijana yake nakuja atanifuata, akasema kila njia niko, kila njia itafunga. Amenitishia maisha, sijui itanifungaje, sijui itakutana alafu itamaliza nini. Swala yangu ni hiyo, jamani, toeni msaada, tuwatembee kwa amani.
Ujio wa nani wa mkuu wa polisi wa mkoa wa Dodoma, nimefarajika sana, nimeshukuru sana kwa ujio wake. Huenda ataweza akalimaliza hili tatizo ambalo liko kwenye kata ya Jangalo, hususan kijiji cha Mlongia.
Mimi kwa majina naitwa Ismail Shabani Songolo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mlongia. Shida kubwa ambayo wananchi wamekusanyika kwa wingi, inawezekana ikawa sio kijiji kimoja, ni kuja kumwona RPC wa mkoa wa Dodoma, ni jinsi gani atakavyookoa maisha ya hao wa Tanzania, maana shida ipo kwa maronjo. Maronjo wamefikia hatua mpaka wanawakata wanawake matiti, anatoka barabarani anatoka. Hiyo ni shida moja, na faraja yangu ni kumwona RPC wa mkoa wa Dodoma kuwepo kwenye eneo kama hili, kwenda atasaidia, amani itakuwa kubwa na wananchi wataishi.
Kwa jina naitwa Adam Saidi Kepa, ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji cha Jangalo. Sisi tujengewe kituo cha polisi kata yetu ya Jangalo ili pengine ili jambo likome, kwa sababu yani Mrijo ni kilomita zaidi ya 40. Kwa hiyo taarifa tukipeleka inakuwa ni muda, na hao maronjo huwa wanafika mahali wanakuwa kwenye maeneo ambayo pengine sio rafiki, wanatokomea na utafutaji wake unakuwa ni shida.
Na usalama kijijini pia haupo. Wako watu hapa kijijini vijana wamekosa nidhamu, wanaweza kupiga wangi, na wangi kwetu ni marufuku kupiga wangi ovyo, piga kelele, ulevi wa kupindukia, baadaye wanatembea na silaha hapa kijijini. Utakuta na masime na mashuka, na sio vazi la Warangi shuka, utakuta anavaa shuka, anakata nywele. Hili ni tatizo pia, tunataka tusaidie kuanzia Maronjo mpaka kijijini. Huo uhalifu lazima unakuwepo. Kuna watu wameuawa, unapopeleka, kuna mzee mmoja aliuawa mwaka juzi, ameuawa, lakini baada ya kupeleka pale polisi Chemba, wakasema yule mzee, wale waliomuua ni kati ya wale waliopelekwa juzi, lakini wanasema tena wale ni mashahidi ambao wanasaidia kwamba yule mzee ameuawa na watu wengine, na wao ndio wamemuua yule mzee, na wanajulikana. Ukipewa shida kidogo, lazima wataeleza kwa sisi ndio wahusika tulioua.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma, mimi nikiwa kamanda, hiyo biashara ya maronjoo ni mwisho. Ni mwelekezo CCID, hakuna kulala, lakini hao vijana wote wanakamatwa. CCID, hao vijana waliobaki wote wakamateni, na wengine waliokamatwa, wengine wameshafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Tatizo lililokuwepo, kwanza watu wa mkoa mtoe taarifa kituo cha polisi, hiyo ya kwanza. Lakini pili, mlikuwa mtoe ushahidi. Polisi tumejitahidi, tunawakamata. Polisi hatufungi watu. Sasa tunawakamata, tunafanya kazi nzuri ya kuwakamata kwa sababu tunawatuhumiwa, tumepeleleza, wamefikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria, ushahidi upo. Inafika wakati wa kuja kutoa ushahidi, hamfiki. Mnaogopa, hamfiki kutoa ushahidi. Nishukuru wale waliojeruhiwa watatu, wamekuwa tayari kuja kutoa ushahidi, kuandikwa maelezo, na wako tayari kutoa ushahidi mahakamani. Hebu tuwapigie makofi. Sasa hiyo itatusaidia tuweze kukomesha hiyo biashara, kwa sababu wakikaa magereza wakaachiwa, kwa sababu hamjui, mtasema polisi hawa watu wameachiwa, polisi hawajafanya kazi yao. Lakini wajibu, ili uweze kupata haki, lazima utekeleze, utimize wajibu wako. Usipotimiza wajibu wako wa kutoa ushahidi wakaachiwa, usilaumu polisi, kwa sababu mahakama haiwezi kumfunga mtu bila ushahidi kutolewa. Sasa tutakamata, lakini hii biashara haitaisha. Tushikamane kwa pamoja, tusiogope mtu, tupiganie, tutoe ushahidi. Hawa watu wakiona wanafungwa kwa mujibu wa sheria hawatarudia.